Yes, kupitia E-News ya EastAfricaTV, kabla ya kwenda kwenye CHECHE, ni kufahamisha kwamba kuelekea maadhimisho ya siku ya usalama na afya mahali pa kazi duniani April 28, wakala wa usalama na afya mahali pa kazi OSHA unawajulisha wadau wake kwamba maadhimisho hayo yatafanyika kitaifa mkoani Mbeya katika viwanja vya bustani ya jiji mkabala na uwanja wa Sokoine. Lakini pia sambamba na maadhimisho hayo patakuwa na mafunzo ya usalama kazini na wajasiriamali wadogodogo, pia maonyesho ya usalama na afya kazini. Patakuwa na kongamano la waajiri litakalofanyika April 27, Chuo Kikuu Mzumbe Mbeya, so wote mnakaribishwa. Pia patakuwa na makabidhiano ya tuzo kwa maeneo ya kazi yanayozingatia vyema viwango vya usalama na afya kazini. Kauli mbiu mwaka huu wanasema usalama na afya na mustakabali wa kazi kuelekea uchumi wa viwanda. Kupitia E-News ya EastAfricaTV leo kwenye CHECHE niko na Dogo Janja na baby mama fulani hivi ambaye yeye anadai kwamba alikutana na Dogo Janja kwa nia ya Dogo Janja kumsaidia kimziki. Walivyokutana kwenye hiyo location ambayo walipanga kukutana, Dogo Janja akala mzigo na akatoa ahadi ya kutoa shilingi 50,000. Dogo Janja kutoa hiyo 50,000. Huyo binti akajirekodi video akidai kwamba kwa sasa amesema hataki tena kusaidiwa kimziki, japokuwa Dogo Janja amekula mzigo, ila anataka hela yake ambayo ni shilingi 50,000. Tumeingia mtaani na hii video, tumeingia mtaani na malalamiko ya huyu binti, tumeingia mtaani pia na reaction ya Dogo Janja, eti anapiga simu, nasikia kuna mtu ananidai 50,000 baada ya kula mzigo Dogo Janja. Watu wamesemaje leo kwenye CHECHE?
Kwanza huyu dada sidhani kama alichofanya ni sahihi, kwa sababu wakati wanakubaliana kwenda kufanya mapenzi ilikuwa ni siri ya watu wawili, hatukushirikishwa kwenye mitandao. Kwa hiyo hata masuala ya kudaiana walipaswa wadaiane kimya kimya, sio kuweka kwenye mitandao. Na hii nahisi ni kiki, kwa sababu wasanii tumewachoka sana. Kiki zimekuwa nyingi mitandaoni. Kama kazi wanazo ni nzuri, watoe kazi, waachane na kiki.
Si sahihi kwa upande mwingine, hata yeye mwenyewe pia mwanamke kulalamikia kwenye mitandao, kwa sababu kuna vyombo vya sheria vipo vimewekwa kwa ajili ya kutetea haki za wanyonge, za binadamu, umeona. Sasa kwa kitendo kama iko hapo ukileta kwenye mtandao, pia tunaweza kutazamia kwa upande wake mwingine labda ni ndio njia ya kutokea ya kiki yeye.
Huyo msichana atakuwa labda kwa sababu walivyokutana walikubaliana kwa makubaliano wao wawili. Kwa hiyo hata jamii yenyewe haihusiani na hayo makubaliano, na alivyojirekodi haifai katika jamii.
Inaweza ikawa kwanza waliingia makubaliano na Dogo Janja, labda ni msanii ambaye ni upcoming, labda kuna kazi anataka kutoa ndo maana ameandaa kiki. Cha kumshauri ni kwamba kama ana kazi nzuri atoe, aachane na hizi kiki, hazina maana. Anatuaibisha sana wanawake.
Alafu pia anajishusha hata hadhi. Tambua yule anaonekana na wazazi, na ukitambua ukicheki vyombo hivi mitandao hii social media hizi mfano YouTube zinatunzaga historia. Kwa hiyo hata vyote baadaye vinakuja vinatazama kumbe alizalishwa hivi. Kwa hiyo inakopo haileti picha nzuri pia.
Yeye kama huyo msichana anajitafutia kiki, anatafuta kiki. Dogo Janja hana makosa, mwenye makosa ni yeye.